Vuguvugu la siasa nchini Tanzania linazidi kupamba moto, hasa katika upande wa Chadema. Chadema inaonekana kila mmoja anajitokeza na kuzungumza la kwake. Tumesikia ya Lema, tumesikia ya Heche, lakini leo Wenje alikuwa pia na press yake, amezungumza vitu vingi sana, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kuhusiana na suala la Join the Chain la kuichangia Chadema. Sasa hili ndilo ambalo limezua utata mkubwa sana, umeelewa vizuri eh? So watu wakishangaa Join the Chain ilitumika inavyosemekana ama alivyozungumza Mr. Wenje anazungumza kwamba Join the Chain ilianzishwa kwa ajili ya kukusanya fedha ambazo zitatumika kumpindua Mbowe. Umeelewa vizuri? Lakini ukija kwenye post ya John Heche hapa amemlipua ndugu Wenje, kwa sababu ukiangalia hapa pia hata kwenye Join the Chain mwenyekiti mwenyewe Mbowe alikuwepo kwenye hii hapa movement. So ameandika kwamba Heche ameandika kwamba mwenyekiti alishiriki Join the Chain ili Lema na Lissu wapate pesa za kutumia kumpindua mwenyekiti. Akaweka alama ya swali, hivi watu huwa wanawaonaje wa Tanzania? Kwa nini usijipange kabla ya kutoa, amini kabla ya kutoka kuzungumza? Au vipi bana? Hicho ndicho ambacho amekizungumza Heche John. Umeelewa vizuri eh? So comment zimekuwa ni nyingi kwelikweli, ndio kusomea baadhi ya comment hapa. Huyu anasema yani akili ya Wenje ndo awe makamu mwenyekiti kweli, chama kiko shimoni. Huyu anasema kwa uongo huu anatakiwa kuenguliwa. Huyu anasema kwa namna nilivyomsikiliza Wenje najiuliza amewahi kuonesha uwezo kiasi gani cha kuaminiwa kuwa moja ya safu ya juu ya viongozi wa Chadema. Anafanya makusudi, uwezo hana au shida ni nini? Okay, huyu anasema achana naye, ila nakuomba Mheshimiwa Heche, tukishinda hakikisha Msigwa anarudi Chadema na Wenje anaondoka Chadema. Okay, huyu anasema ndugu yake na Yeriko. Huyu anasema yule wa Mbutu alisema wanazima zote kupitia Wenje. Okay, huyu anasema unajua wengi wanadhaniaga kuwa Watanzania ni wajinga kiasi kwamba ukiwaambia lolote wanakubaliana nalo. Inasikitisha sana. Unajiuliza mjinga ni nani? Okay, unasema ukiwa unasema uongo hata ujipange mwaka mzima utaumbuka tu. Wanasema bro Heche, yani mfanye inavyowezekana mshike madaraka. Mkishindwa ese wa Tanzania wengi mtakuwa mmetuangusha na tutasikitika sana. Tunawaombea kwa Mungu elfu mbili, amini kwa Mungu mshinde. Unafahamu Heche ni makamu, anagombea kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti ambapo ana msapoti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hii ni moja kati ya story ambayo imeenda viral sana. Kuna huyu hapa mtangazaji pia ameweka kile ambacho kilizungumzwa na Mr. Wenje kwenye press yake siku ya leo, anaitwa Stan Lambert ameweka hapa na ameandika, so ameweka hii hapa clip na hapa ameandika ina maana Mbowe alishiriki kukusanya pesa za kumpindua Mbowe. Umeelewa vizuri. So watu wengi wameshangazwa sana na hiki ambacho Mr. Wenje amekizungumza. Huyu anasema joto linazidi upande mmoja. Huyu anasema I'm not sure na uwezo wa huyu jamaa katika kueleza mambo. Huyu anasema huenda alipotoka alikutana na kampeni akaungana nao, lakini lengo halisi hakulijua, alijaa kwenye mfumo. Huyu anasema kama namna ambavyo Wenje anamnadi mgombea wake ambaye ni Mbowe, mmeanza kupata mashaka, inawezekana kabisa na Wenje ni timu Lissu. Mbowe mwenyewe angalau ana hoja, ila wapambe wake Wenje na Yeriko ndo wanaonesha wazi kabisa Mbowe apumzishwe. Okay, wanasema ukiwa mwongo sio msaulifu. Anasema Wenje anajichanganya sana. Huyu anasema kama sivyo hivyo maana yake chama chote matapeli wamekusanya hela alafu matumizi hayaeleweki. Huyu anasema we mtu unaitwa Wenje ujiulize hapo. Kule kanda ya ziwa kuna visamaki tunafanana mdomo na huyo mpiga zogo Wenje, vinaitwa ningo. Ndugu Mkutubi tu wala usione ajabu Kile ni kisamaki samaki. Kwa hiyo ndio hivyo. Comment yako ni nini? Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Alichokizungumza Mr. Wenje ni hiki hapa. Msikilize hapa.
Mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na join the chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za join the chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, twende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania, mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana.